Toka. Kuna mzigo hapa, kuna ustazi mmoja alikuja, kuna mzigo huu hapa ameleta. Ameniambia barua wala kuniambia imetokea wapi. Amenikabidhi tu hapa.
Kwa amekwambia niusome au?
Yeye ameuleta, amefika ameulizia hapa nyumbani, nikaona nikamwambia ndo hapo umefika. Nikamuuliza unatokea wapi? Unahusu nini? Akaniambia mkifungua humo ndani mtajua kila kitu kinachoendelea.
Mungu wangu.
Unaweza kuwa jamaa wangu jua uko sawa, nakwambia. Lakini mazali kama mwenyewe umeamua sawa. Mimi nitafanyaje? Unajua siku hizi vijana wengi waga mnaamini masikio yenu na macho pasipo kushirikisha moyo na akili zenu. Mazali umeamua mwenyewe sawa. Mimi sina shida. Mimi nitakusupport pale ninapoona nipo sawa. Lakini nikiona vitu viko tofauti utanisamehe tu ndugu yangu. Okay.
Habari yako Kibwaja? Najua muda mwingi tuliutumia sana nyumbani. Tulikula pamoja, tulilala pamoja, tulifanya kila kitu pamoja. Nilitamani nikusapoti sana kuhusu wewe mapenzi yako na Amina. Lakini kwa nini umeamua kunifanyia kitu kama hiki? Kwa nini umeamua kuumiza moyo wangu? Hivi unakumbuka mara ya mwisho ulipotoka Dar es Salaam ulifikia kwa nani?
Wewe Masedi! Acha mambo yako mwana mama, vipi wewe?
Jamani.
Ai, nimekumisije?
Jamani, ushindani na mimi.
Maana nipoko kiroho chote kinapita na kama nitapata ajali kwenye gari nikashindwa kuiona familia yangu.
Mwenzangu, lakini Mungu yupo.
Ndio hivyo hata nimefika vipi utaila wangu mimi yupo?
Yupo.
Wewe Zua! Acha mambo yako wewe. Shera kitongoji limeingia hapa. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi ndugu?
Vipi? Shwari kama kawaida.
Fresh.
Mambo anasemaje?
Poa.
Dada mtu naye yumo. Aka.
Naona vishavu.
Hai.
Nakwambia si mjini tena.
Huo mwezi mmoja tu jamani niliokaa huko. Lakini kwa sababu sio nilikuwa na relax silimi, sizunguki zunguki na mijembe.
Umeona sasa. Hilo nalo neno. Mambo.
Vipi lakini mambo mengine?
Sasa vipi? Hamna tazadi ndugu yangu?
Vizadi yako nimeleta, lakini nimemletea mtu huyo. Lati peke yake kipenzi changu.
Nilitaka kushangaa mimi. Yeye tena Latifa, alafu akae bila zawadi.
Najua unakumbuka kila kitu. Kibwaja, kwa nini umeamua kutembea na mtu ambaye hufanani naye kiumri? Naumia sana rafiki yako. Nadharaulika mtaani. Nakosa amani kwa sababu yako. Kwa nini umeamua kunizalilisha mimi pamoja na familia yangu? Kumbuka mimi na wewe ni marafiki. Kwa nini umeumiza moyo wangu? Kibwaja, jaribu kujirekebisha. Jaribu kutumia njia nyingine tofauti na hii. Tafuta mtu ambaye unampenda na yeye anakupenda kwa dhati. Sihitaji mimi na wewe tugombane na tuuvunje urafiki wetu. Nahitaji tudumu na tuishi kwa upendo.
Haribia mtoto. Kwa sababu haiwezekani leo K aenda kutembea na mtu kama yule pale. Hivi yule kweli wanaendana na umri kweli na K?
Sasa mama Kibwaja, sasa unakuja hapa unapayuka. Yule ni mtoto wa kiume na ni mwanangu mimi na nimemlea tangu akiwa mdogo. Na anachokifanya mimi nakiona kwangu mimi ni kizuri. Na ndio maana tangu mara ya kwanza mama Kibwaja sijakuachia mtoto uendelee kumlea kwa sababu ya tabia zenu na mambo yenu ya kifamilia. Nyote naona hamna akili.
Ah, kwa hiyo nyinyi ndio akili mnazo. Sasa hivi K kachafikia kuwa na tabia kama zile. Kwa nini? Haina shida songo hata pa kuweka. Hivi wewe huoni haya?
Kwa hiyo wewe unaona kile anachokifanya ni kibaya. Nimfundishe mimi kwamba Kibwaja kamchukua mtoto, kamchukua medikalile, kachukua. Mimi sipangi umri wa mtoto kwenda kaoe. Yule ni mapenzi yake mwenyewe na anachokifanya kafanya maamuzi tena yako sahihi kabisa. Na sijafanya tabia kukochea mtoto kwa sababu tabia zenu na mambo yenu kwa familia ni mbaya.
Baba K, hata kama ukisema mtoto wa kiume ni mtoto wa kiume kazaliwa, hajashushwa kwenye mti, katoka kwenye tumbo langu. Mtoto wa kiume kitu gani bwana? Ina maana kwa mimi sio mtoto wangu ule. Mimi sitaki bwana mambo kama hayo. Ah.
Sasa mama Kibwaja, hapo unacholeta wewe sasa ni nahau na methali za zamani kwamba huyu kazaliwa na nani, katokea wapi? Hiyo ni Adamu na Hawa. Umeelewa vizuri? Hiyo ni Adamu na Hawa. Ninachokuzungumza niko hivi, yule mtoto wa kiume anachokifanya kiko sahihi, na mara ya kwanza sijakuachia mtoto kwa sababu mambo ndo kama haya. Familia zenu nyinyi nyote bogasi.
Kwa sababu si ana tabia kama zako. Wewe mwenyewe unajiona uko sawa.
Nenda huko.
Muone mzee mzima una hata haya wewe.
Shetani mkubwa wewe, uliokosa haya. Hujui haya, hujui vibaya wala hujui haya. Muone, unatoka naye wapi huyu? Hivi fedha unayotia familia yetu bado tunaendelea kufuatilia familia yetu, si ndio? Muangalie kwanza. Uso mdogo kama mbuzi uliokosa mfugaji. Haya, unatoka naye wapi? Sinaongea na wewe. Ibilisi wewe. Tena, tena naomba iwe mwanzo na mwisho. Tena ukome. Tena ukome kufuatilia familia yetu. Wewe na kelele hapa. Muangalie.
Rati, niache, niache. Hivi wewe Rati, hichi kitendo unachokifanya kile unaridhika nacho kabisa, si ndio?
Lakini nyie nini? Eh? Sina kuuliza wewe.
Kwa hiyo mama, hiki kitendo unachokifanya kile unaridhika nacho kabisa.
Sana. Wewe unaona kitendo kibaya?
Ah, haiwezekani. Yaani hamna kabisa. Kwa haya mambo yanayoendelea hapa kijijini sio sawa kabisa. Kwa nini lakini mnatutia aibu hapa kijijini? Kwa nini lakini kwa ajili ya mtu mmoja tunatafuta pa kuweka sura zetu kijiji kizima? Hey.
Kwa hiyo wewe uliona cha aibu hili, si ndio? Hayo mambo mengine uyaoni.
Sasa unaliona la kawaida hili?
Sasa mimi nakwambiaje?
Unaliona la kawaida?
Wacha wapendane. Wivu tu uliowashika. Mkiona watu wanapendana basi leo inawauma. Mnachotaka vipi? Mnataka nini? Na wivu wenu.
Sio sawa.
Waone mizee mizima tena wewe mwanamke huna, huyu hapa mwenzio bwana hana.
Sio sawa. Haijalishi, haijalishi.
Yanawashinda. Sasa wivu wenu kwa taarifa yenu mtabaki nao. Mwache ampende. Kinakuuma nini wewe? Na wivu wenu. Kwendeni zenu hapa.
Wewe ni mtu mzima ujue, alafu unasupport vitu vya kipumbavu hivi.
Niache nakwambie. Wacha wapendane. Wajinga wakubwa nyinyi.
Sikilize dada. Anachokifanya Kemi siriziki nacho kabisa. Na nakuahidi Kemi itakuja kumfanya kitu kibaya.
Wema hata
Kulikoni?
hivi mama Kei ndo kunifanyia hivi.
Kakufanyia tena kakupiga?
Bora hata angenipiga, najua tu maumivu yangeisha.
Haya, kulikoni?
Maumivu ya moyo. Hivi mama mi Kei wa kunifanyia hivi? Unajua kabisa Kei mimi ninavyompenda mama, na wewe mwenyewe tu shahidi. Lakini Kei amenifanyia kitu ambacho mimi naona hata aibu kuonyesha sura zangu mbele ya watu. Hivi mama Kei ni wa kutembea na mtu ambaye sio rika lake? Sawa, sijakataa, ndio huko kupo, lakini kwa nini asingeenda kumchagua mwanamke ambaye ni rika lake? Mama, naumia mimi.
Mwana basi usilie wala nini. Ili swala sio yetu, mimi mamako naumia. Yaani naumia mpaka basi unavyoniona hivi. Na hata sijui nifanye nini. Yaani Kei kwa anavyofanya kwa kweli siriziki. Tena nafikiri saa nyingine mimi ninaumia kuliko ikiwa mimi kama mzazi.
Mama, maumivu yangu na yako tofauti. Kumbuka mi Kei ni mtu wangu. Kibaya zaidi Kei ndo mwanaume wangu wa kwanza kabisa. Najiona kama sijakamilika mama.
Hapana. Hapana mama, nasema hivyo na maana. Wewe siku moja kuna mtu akamsikia mtoto wa mtu ujeuri. Ah, mtoto wa fulani bwana jeuri kweli, mimi nampenda. Ushawahi kusikia? Kila mtu anasifiwa kwa mazuri. Hivi na mimi napopita huko K, ukipita kona K, K wewe kwa K gani? Kijiji kizima kijana yuko yeye peke yake. Mimi unavyoona mama kwa uso wangu pa kuweka sina mwanangu K huyo. Na hata kama nitasema labda sijui ndo nizae mtoto atakuwa mwingine sio K. Lakini K ndo kashaniumbua mama, kashanivua nguo mama. Sina hamu unavyoniona na huyo K. Yaani sina raha mama yako unavyoniona. Kwa sababu ndo mwanangu nimemtoa hapa. Amna mzazi anapenda mwanae apotee. Kila mzazi anataka mwanae ana tabia nzuri, hata kupita kiasi mpaka watu wamsifie. Lakini sio hivyo.
Afadhali maneno yako yamenipa faraja kidogo ndani ya moyo wangu.
Wewe mama hilo liache.
Lakini mama, kwa nini kanifanyia hivi?
Hata wewe vumilia, vumilia. Haya yataisha. Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu. Kama niliweza kumzaa Kei nikamlea akaonekana sasa binadamu huyu Kei, basi na hilo nitaliweza tu. Mungu yupo na imani hiyo, nitaliweza tu. Yaani wewe hilo hata wala. Nimekuita nataka tuzungumze. Kei, yule mwanamke uliokuwa naye mwanangu kweli unaona ni sawa?
Mama, mimi mwanao, umenizaa, umeniweka tumboni kwako miezi 9. Nitakuelewa mamangu kila utakachoniambia.
Kei, kijana aliyezaliwa katika mifupa ya ungwana, akiambiwa na wazazi wake huwa anasikia mwanangu eh? Kei, umetoka kwenye mifupa ya ungwana, umelelewa vizuri Kei, ukaleleka. Usichokielewa wewe kitu gani Kei wanachosema wazee wako mwanangu?
Mama, ni kweli kwa hilo siwezi. Mama, mimi nampenda sana. Nampenda japokuwa kiumri hatufanani, lakini mama sisi ndio tushapendana wenyewe. Labda mama nikwambie kitu kimoja. Nilijaribu kukaa na baba nikawa namdodosa, kuna swali moja nilimtega. Nataka kujua wewe na mama mlikutana kutana vipi mpaka kafikia hatua mmefunga ndoa na mpaka kutuzaa sisi watoto wenu. Hasa kunizaa mimi mtoto wenu na mnipata mtoto mmoja tu kama wadau. Hivi ilikuwaje kwaje baba? Maana mmedumu kiasi chenu.
Sikiliza mwanangu. Kwa kipindi sisi tunataka kuoa au mimi nikiwa kwenye rika lako, swala la uchumba au mchumba huwa taratibu zinafatwa na wazee wetu sisi. Yaani familia zetu ndio zinafuata kwenye familia ambayo iliyo bora na kufanya uchunguzi kwamba familia hii ndiyo tunayoitaka. Basi moja kwa moja inaletwa taarifa, unakuja kupewa wewe mtoto na kukutanishwa na yule mchumba. Na uzuri wake sasa, Katika swala hilo, tabia ikishakuwa njema. Kwa hiyo hata huyo mama yako wewe nimefanya kutafutiwa na wazazi wangu, sio mimi nilitoka kwenda kutafuta mchumba na kumleta nyumbani. Vitu vilikuwa havipo kabisa. Kwa hiyo yule akaletwa mama yako kama mchumba, nikaenda nikakutanishwa naye. Kweli nikaridhia, kwa sababu wazazi wakishakuwa wamepitisha ni fadhila au ni faraja kwenye familia, pia unapata radhi zao.
Kweli nikapata jibu kwa nini nyinyi wa zamani mlikuwa mnashindwa kudumu kwenye ndoa zenu. Kwa sababu mama, nyinyi mlikuwa mnakutanishwa na wazazi wenu, umri ukiwa tayari ushaenda, mnafungishwa ndoa. Ikiwa bado tabia mjajuana. Lakini mama, mimi na yule tumetafutana wenyewe, tumependana wenyewe.
Kei, kwani Amina wewe unamuonaje mtoto wako anakuja paka hapa ananililia machozi? Amina kakufanya nini mpaka umeshindwa kuwa na Amina Kei, eh?
Amina na jiwe, bora jiwe. Yaani Amina sina kabisa mapenzi naye kabisa, sihitaji hata kuiona sura yake.
Haya Kei mwanangu, mimi na huyo mwanamke wako nani unampenda? Yaani chagua leo hapa mama au huyo mke.
Mama, Amina aliwahi kuwa mwanamke wangu. Na nilivyomwacha, huyu nilimpata pia na mwanamke wangu vile vile. Mama ni mama yangu. Lakini kama nikikuacha, hakuna mama mwingine yote nitakayeweza kumpata. Atakuwa mama ile wa hiari, sio wa kunizaa. Naomba nisamehe mamangu tena.
Kei, umemwacha hivi lakini kaja hapa ananililia mtoto wa watu anatetemeka Kei. Kwa nini unafanya hivyo mwanangu?
Sasa hapo kinachokuliza ni nini?
Ana, usiwe hivyo. Unamwona Amina yupo kwenye matatizo na sisi tunatakiwa kumfariji.
Tatizo mimi naumia. Epi, najua kabisa mimi nampenda Kei kiasi gani. Kei kunifanyia mimi hivi.
Hapana, usiseme hivyo. Mimi popote nitakapokutana na Kei nitajaribu kuongea naye.
Unajua unanishangaza sana shoga yangu. Yaani umekaa hapo unalia, mimi nafikiri labda unalia kitu cha maana, labda umefiwa. Kei. Yaani Kei ndo akupea ugonjwa wa moyo. Kwa mwanaume gani yule? Kituko.
Ana, jaribu hata basi kumfariji mwenzako. Amina, acha basi kulia. Pia bado hujajaribu kuongea na Kei ukajua labda kuna chochote ambacho kinamsibu.
Tatizo sio mimi. Tatizo moyo.
Naelewa Amina.
Nampenda sana Kei mimi jamani.
Basi hebu nyamaza basi.
Ni yeye ndo ananiambia Amina sipendi kuona machozi lako. Nini sasa unafanya?
Amina,
Hapana.
najua inakuuma. Amina, basi jaribu kujikaza.
Popote mnapomuona Kei mwambie Amina nakupenda.
Usijali, mimi nitamwambia.
Na naumia pia.
Usijali kwa hilo.
Labda wewe shoga yangu. Mimi nisimame niongee na yule kituko. Sina muda.
Ana, usiwe hivyo basi.
Kwanza hebu tuongee mambo mengine kama huyo Kei naondoka hapa sasa hivi.
Ukiacha masuala ya vitunguu hapa kijijini, mimi Nategemea vitu hivi viwili.
Viwili.
Ulimaji wa vitunguu pamoja na nyanya. Mimi nikivuna vile basi hapo nategemea hela. Na mimi hela zinanichanganya tena na kwa sababu gani hela zinanichanganya? Na mambo yangu yanatatiza. Jambo langu la kwanza kaka, sawa? Matumizi ya nyumbani. Jambo la pili kuna mtoto ananisumbua, mtoto nikimpata tu yule mdani. Yule mwana mimi wa kwangu lazima ni.
Wazee wakubwa, wazee wakubwa. Wazee wa kijiwe, safi.
Hey, vipi? Vipi?
Safi, mambo yanasemaje?
Shwari.
Naona tuonane siku hizi ndugu zangu.
Tutaona vipi sasa mwenzetu tunalelewa siku hizi?
Ehe, Amdani umeniwahi. Amdani umeniwahi. Unajua Amdani, mimi kuna siku niongea na Kibwaja ukweli.
Ndio leo.
Wewe nimwambie.
Mwambie.
Sikiliza bwana Kibwaja, sawa eh? Yule mama anakaa naye wewe ni mtu mzima. Ukiacha tuzima yule mama anakaa naye, mimi sioni la yote napata Kibwaja.
Na mimi kinachonishangaza, Kibwaja anazua ni mtu na mshikaji wake.
Unajua mazoea ukamtia sana aibu. Alafu wewe mfanya mabadua ni zaidi ya udhalilishaji. Umeelewa sio eh? Na huyu kama angejua mazoea anavyojisikia huyu. Kwa sababu wewe vuta tu picha kwamba ingekuwa yeye ndo kafanya hivyo na Zua. Angejisikiaje?
Haya. Alafu cha kushangaza, wewe usikuwa unatoka na Amina.
Ni kweli kabisa kuhusu Amina. Mimi ananitaka leo mtu yote amchukue. Mimi mbona sina shida naye.
Nani? Mimi nikamchukua Amina? Mimi? Kwa kipi? Labda mdani, sio mimi.
Asalu kwa naye ndio watu sisi.
Sasa si ndo maana anauliza. Lakini bwana Kibwaja. Hivi mama mzuri eh?
Basi tutaonana Mungu akipenda.
Hata tusipoonana, ile mama achana naye.
Umesikia yule nimepiga yule. Yaani yule nimepiga yule kwa sababu kama anakuambia.
Nitajitahidi kwa nguvu zangu zote, kwa hali na mali. Lazima tufunge ndoa.
Kweli?
Amini ninachokwambia.
Nafurahi sana. Natamani hiyo siku ifike. Yaani katika siku ambazo namuomba Mungu siku zote ni siku ya ndoa yangu.
Naomba nikuahidi jambo moja. Naomba nipe mwezi huu na kuja kuleta barua nyumbani kwenu.
Ah bwana, mwezi mbali, fanya wiki 3. Kwa hiyo usiponioa utaniangusha sana, tafadhali.
Nitajitahidi kwa hiyo.
Alafu si unajua kwamba nimekuja kukaa huku peke yangu kwa ajili ya kukupa nafasi ili kulifurahia penzi lako eh?
Najua na unajua kwa nini nakupenda sana. Kwa sababu nipo huru na wewe. Kwa sababu hapo unaishi peke yako na kuja masaa 24. Nalala vile ninavyojisikia chumbani kwangu. Nakupenda sana.
Basi sawa, mimi pia nakupenda, tafadhali. Fanya iwe hivyo kama usemavyo.
Ndugu yangu, ahadi yako hii iende kama zinavyoendaga ahadi zako nyingine za ukweli. Kaidi mwenyewe atakapochoma mkaa wake akiuza anakupa 20 au 30 akapendeze shemeji yako.
Yaani K, umeona huu? Hapa nikichoma naamini nitapata viroba kama 6. Viroba 6 hivyo nikiuza kila kiroba kimoja 20,000. 20,000 mara 6 120,000. 120,000 hiyo mimi sitomnunulia shemeji nguo. Ni unanipa barua naenda kupeleka kwao, tunaoa kabisa. Au unaniambiaje shemeji?
Hii limefurahi. Mwanangu, hapo tutakuwa tumecheza. Hapo si mchezo hapo.
Ila sasa mnatakiwa na mimi mnitafutie, mimi nishakuwa natakiwa na mimi nioe.
Mzembe nani kati yake na sisi?
Yeye mwenyewe.
Mimi nakwambia epi bonge yupo.
Sabrina.
Sabini atamnyanyasa mtoto watu mpole.
Huyu anamfaa Hadija Mcharuko. Ah, Hadija Mcharuko ndo size yako.
Alafu najua mimi Hadija ni rafiki yangu sana. Alafu ukiangalia tu kuna baadhi ya vitu vimeendana, kwa hiyo atakufaa sana.
Ila kweli. Sasa basi poa.
Ni kwa sababu hutaki kuonana naye. Na kila unapoonana naye unamwambia maneno machafu. Sasa kwa nini unakuwa hivyo? Wewe huoni kama unamuumiza mwenzio?
Naomba ufahamu kitu kimoja. Umwambie shoga yako yani. Mwambie Kibwaja sihitaji hata kumuona sura yake. Na sio kumuona, hata salamu zake kumtuma mtu sitaki hata kusikia. Mimi sasa hivi nina mpenzi wangu, nina mchumba wangu mtarajiwa ambaye naweza muda wote nikafunga naye ndoa.
Mimi sipendi kumuona anaumia kwa ajili yako. Halafu wewe unatambua kuwa yeye anakupenda. Ndio maana unatumia kama fimbo ya kumchapia, si ndio?
Mwambie simtaki.
Sijui hata yule bibi amekupa nini kwa kweli. Lakini Amina mlikuwa mnapendana sana na pia mnaendana.
Na hakuna kitu ambacho kitakachonifurahisha kama ukienda kumwambia kweli kwamba Kei hakutaki, Kibwaja hapendi hata kuiona sura yako wala kusikia salamu zako kwa mtu yoyote. Utanifurahisha sana ukienda kuzungumza kweli.
Odi nyumba hii. Odi nyumba hii.
Karibu.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salaam. Karibu.
Bila shaka hapa ndio kwa Mazua.
Ndo hapa umefika. Karibu, si shida yako nini?
Hakuna mzigo nimepewa.
Unatokea wapi mzigo?
Kuna jamaa amenipa, ameniambia niulete hapa.
Yaani unahusu nini hasa? Inahusu nini barua? Maana nisije nikawa napokea kumbe barua ya polisi, barua nataka nifahamu yani inahusu nini hasa.
Kila kitu kimeorodheshwa huko.
Haya, umefika, haina shida.
Asante.
Haya, karibu. Baada ya ule muda mchache ulivyotoka, kuna mzigo hapa, kuna ustazi mmoja alikuja, kuna mzigo huu hapa ameleta. Ameniambia barua wala kuniambia imetokea wapi. Amenikabidhi tu hapa.
Kwa amekwambia nisome au?
Ah, yeye ameuleta, amefika ameulizia hapa nyumbani, ndipo anajua, nikamwambia ndo hapa umefika. Nikamuuliza unatokea wapi? Unahusu nini? Akaniambia mkifungua humo ndani mtajua kila kitu kinachoendelea. Mbona unashangaa? Mama, barua yenyewe niyo unaanza kushtuka. Kwani kuna nini?
Dada oza mimi. Mama imeletwa barua ya posta. Ina maana mama anaolewa.
Yaani mama ndo amefikia hatua hiyo. Anaolewa na nani?
Kibwaja.
Yaani kwa hiyo ndio ishafikia hatua hiyo.
Na Kibwaja anampa kitu gani hasa mama yetu?
Ni jambo la kusikitisha sana. Maana nashindwa hata kusema nianzie wapi. Yaani ndio imefikia hatua hii. Yaani mama ndio ameamua kabisa kabisa. Ni mambo ya aibu sana.
Anatufedhehesha katika hiki kijiji. Umri wake anakuja kutembea na Kibwaja.
Mambo ya fedhea sana.
Nisikilize dada, unahitaji tufanye nini kwa ajili ya Kei na mama?
Utawafanya nini? Ndio ninachotaka kuwafanya, utawafanya nini? Mama yule ndo kashakuwa mama yetu, ndio ishakuwa hivyo, na yule ndo sasa tutawafanya nini hasa? Unafikiri tutawafanya nini? Hamna kitu cha kuwafanya. Maana utakuja kufanya sana, kusema sana, ndio bi mkubwa wetu, mwisho wa siku utakuja kufanya mambo yasiyowezekana ikawa mwisho hatari. Yaani mimi sijui tu, sielewi tu.
Kwa uko tayari kumuita Kibwaja baba, si ndio?
Sijamaanisha hivyo. Lakini sasa ndio ishakuwa hivyo. Unafikiri tutamfanya nini? Na bi mkubwa ndo kashakuwa haelewi, hasikii, haambiwi. Yaani basi tu kawa ndo hivyo, kwa sababu ndo mama haina jinsi.
Hii ndoa unahakikisha ifungwe. Mimi nitafanya kila aina jambo lolote la kufanya. Aidha muua Kibwaja nimpige hata mabisu. Sasa kumbe tunafanya nini?
Yaani achana nalo kabisa hilo swala. Kama aibu, fedhea ishakuwa fedhea, tushaipokea. Hata kama ukimuua, aibu ndio ishakuwa yetu, fedhea ishakuwa yetu. Utakuja uende uishie jela bure, achana, sikushauri hata kidogo.
Mimi nitajua ninacho.
Sijamaanisha hivyo, ila unaotaka kufanya kuwa makini nalo. Wala na mimi sijakipenda hiki kitendo, ila angalia maisha yako na hatima ya maisha yako. Mimi niendelea kuendelea na kazi zangu.
Naam, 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 naam. Wa alaikum, wa alaikum, wa alaikum. Karibu shekhe wangu.
Asante sana.
Maana hapa nipo nimekaa kimoyo chote kipo kinakwenda kasi kweli kweli.
Ndio.
Nawaza huko nilipokuagiza shekhe wangu vipi?
Huko jambo limeenda vizuri. Kwenda bwana, ila shehe kuna balaa.
Naam.
Toto limetulia lile. Mtoto liko vizuri, liko shata shata.
Shehe wangu hapo umebugi, yule sio ulomkabidhi barua, yule sio. Mimi siwezi kutembea na watu wadogo kama wale.
Ah?
Yaani ungeliona ile zigo langu.
Ndio.
Wallahi shehe wangu kaniambia najua kweli kuchagua. Mimi sio kutembea mtoto kama vile. Yule kitoto ila kwa sababu tu limeshiba shiba unaweza kujua mtu mzima.
Sasa kama yule sio, yeye mwenyewe yukoje?
Ndio hapo sio utapokuja kunipa hongera shehe wangu. Kwanza palipo ninatamani hata ndoa nifunge kesho. Na ndio maana sitaki kabisa kukawiza muda. Najipa siku 9 mpaka 10. Lazima nikachukue mke wangu. Naomba shehe wangu siku hiyo tuwe mapema, tuvae vizuri kanzu zetu, udi wa kutosha, nikachukue mke wangu. Yaani natamani siku ya kufunga ndoa pale shehe wangu, nalikamata mkono. Ah, ya Allahu akbar, wewe Mungu niweke mimi siku yangu ifike. Ila shehe wangu mimi mpaka nikaamua kutoka kijiji cha pili kukuleta huku kuja kunitolea posa. Mashehe wa kijiji hichi wengi wanafiki. Na sio mashehe tu, mpaka wa mama, wa baba wa kijiji wengi wanafiki. Tumependana wenyewe, lakini kila kona kupita Kibwaja yule mtu anampa nini? Kibwaja yule mtu anampa nini? Wewe Kibwaja suka rogo na yule mtu, wewe yule mtu suka rogo na Kibwaja. Tumependana sisi wenyewe.
Sasa nao mashehe hawajui.
Naam.
Kwa sababu gani? Mtume kasema vitu vitatu vikitaka kufanyika vifanyike haraka sana. Jambo la kwanza, mtu anapotaka kusilimu asilimishwe haraka sana. Kwa sababu gani? Anaweza akagaili.
Kweli kweli.
Na jambo la pili, mtu anapokufa inabidi azike haraka ili akakutana mema.
Au mabaya yake.
Cha tatu ndio hili jambo letu, mtu anapotaka kuoa aozeshe haraka.
La ndoa.
Kwa sababu gani?
Shukrani sana shehe wangu.
Wasije kazini wakaita kiumbe.
Ukiwa nje ya ndoa. Naam, na hapo nimekuelewa vizuri sema shehe wangu.
Basi asante.
Baba, samahani sana kwa usumbufu. Na nikipenda kufahamu baba, ningependa babangu kufahamu kwamba mwanao sasa hivi nimeshakuwa,
Hilo nalifahamu.
na kama nimekuwa nahitaji kuwa na mwenzangu. Maisha ya kuishi peke yangu tena mimi nimechoka.
Kiukweli Kibwaja mwanangu, katika mazingira yoyote yale, mimi binafsi kichwani kwangu nilikuwa nakufikiri wewe muda wote.
Basi baba, usiwe na wasiwasi. Kiukweli mimi nina hamu kubwa sana nisikie baba yangu anaitwa babu. Yaani natamani sana baba umshuhudie mjukuu wako. Lakini kikweli mtu wangu nataka kumuoa ni yule yule ambaye watu kijijini hapa wanapiga makelele, watu kijijini wanatupandia, lakini sisi tushapendana. Ndio naongea na baba hapo kuhusu swala letu la ndoa lile. Litakaa vizuri, tutaoana bibi yangu.
Hata kwa kidini haiko hivyo. Huwezi ukamuoa huyu mama, ni mtu mzima, amekuzidi wewe, amenizidi mimi. Nitamuhitaji huyu wewe? Eh? Hivi kwa nini wewe unapata laana sasa hivi, si ndio? Kwa kumuoa huyu sio umri wako hata kidogo. Mimi kama babako siliafiki hata mara moja. Siliafiki.
Sasa baba, lakini sisi tumependana wenyewe. Na hapa hivi ninavyokuambia nimeshapeleka tayari barua ya posa na amenijibu yeye mwenyewe kwamba nimekukubalia na mahari hataki nimpe shilingi 10.
Hata kama
Anataka mapenzi yangu tu.
si umri wako. Mimi mwenyewe babako simpati kiumri. Sasa mimi nitamuhitaje huyu? Ni mama yangu, ni mkwe wangu, nitamuhitaji.
Mama mkweo, lakini baba
Mkwe wangu mwenye umri huu, mtoto wangu, mbona unakuwa ni mpumbavu wewe?
bwana, mimi siwezi bwana. Mimi nilompenda mimi katika moyo wangu ndio huyo. Yule binti ambaye mlikuwa mnamjua nyinyi sio Amina, mimi Amina sitaki hata kumsikia katika maisha yangu. Mama Zuu, mimi ndo mama ambaye nilompenda na atakuwa mke wangu mtarajiwa.
Sikiliza Kibwaja, mimi ndio baba yako. Na hakuna jambo lolote la kisheria katika masuala ya kidini ya kindoa pasipo wazazi kukaa na kutafakari kulitekeleza. Mimi siafiki swala ya kumuoa mtu ambaye amekuzidi umri maradufu. Unaleta mambo ya kijinga hapa.
We baba vipi? Wenyewe tumependana.
Siku nyingine usiniite kwenye mambo ya kijinga kama hayo. Nenda huko.
Bwana liwalo na liwe, mimi nafanya tunachokitaka bwana. Ah, sisi tumependana wenyewe, msitaki kutuharibia hapo yetu bwana. Bibi wangu usio na wasiwasi. Mimi wa kwako, wewe wa kwangu.
Eti eh?
Naomba sio na pressure. Niache mimi nende zangu sokoni, nikachukue mahitaji, nije hapa tupike tule msosi wetu.
Sawa sawa, si ndio maana nakupenda mpenzi.
Unaingia wapi nakuuliza?
Mama, sasa mimi nimekuja na mkwe wako. Unaacha kutukaribisha ndani, unatuzuia hapa. Sasa mama, inakuwa picha gani lakini mbele ya mke wangu mtarajiwa?
Kwa hiyo huyu ndo mkwe wangu mimi. Sina kuuliza Kibwaja. Nakuuliza wewe mtoto una akili? Hivi una matatizo gani Kibwaja wewe? Na kwa nini huelewi wala usikii kila unaloambiwa? Bi mkubwa anakuonyesha kidole, tena kwa ugomvi, tena kwa ushari. Na kuomba niachie mtoto wangu. Na kuomba kama unataka kuishi vizuri, niachie mtoto wangu. Huyu ni mwanangu nimemtoa hapa, sio wa shangazi wala wa dadangu wala wa mjomba. Tafadhali na kuomba muache mtoto wangu. Hey.
Mama, lakini mimi ndo nimempenda mwenyewe mama. Kupenda tatizo, mimi ndo nimempenda mama, tumekubaliana naoa.
Kwa hiyo Kibwaja umeshakuwa limbwata limekukolea, si ndio? Sasa hivi umeanza kutembea na vijagula. Wewe unamuona kabisa kijagula, wewe mtizame macho yake au mwanamke. Eh? Nakuuliza sasa hivi unatembea na vijagula Kibwaja?
Mama, unajua mimi siku zote hapa sikutaka kumleta. Lakini nimeona mama, kwa sababu nimeshatoa barua na yeye mwenyewe barua kanijibu kwamba nimekubali unanioa bure, hataki shilingi 10. Mapenzi yangu tu.
Kibwaja. Bi mkubwa, tafadhali na kuheshimu. Niko chini ya miguu yako, naomba uniachie mtoto wangu.
Mama, mimi naomba kuuliza swali moja.
Nakuomba.
Mama, naomba kuuliza swali moja.
Bi mkubwa, mtoto unamnyaima wewe, lakini atakutoa kamasi. Huyu mtoto wa kwangu huyu. Tafadhali, tuje tukaona na wabaya.
Sasa mama, sisi tumependana wenyewe, lakini bwana, mimi mama nataka kujua unakuja kwenye ndoa yangu au kwenye ndoa yangu?
Shika adabu yako wewe. Nasemaje bi mkubwa? Nakuomba tena nakuheshimu, achana na mtoto wangu bi mkubwa.
Mimi mama ndo naenda kuoa. Mama, hutaki usaki, mimi ndo naenda kuoa tu.
Mtoto atakutokea puani huyo. Bi mkubwa atakutokea puani hivyo, unamnyaima hivyo lakini atakutoa kamasi.
Amina.
Nilikuwa napita ila nikakuona nikasema sio mbaya, nikaja nikakusalimia.
Hivi hizi taarifa ninazozisikia ni za kweli ama ndo mapenzi yananiendesha?
Sina budi kuendelea kukuficha, maana kijiji kizima hakuna asiyejua kama Kay tayari ameshatoa barua.
Unajua Kay ni mpumbavu sana. Ile barua ilitakiwa alete kwangu. Sijui hata yule bibi kampa nini. Yaani najisikia hadi aibu na fedhea.
Amina, kutolewa barua sio kuolewa. Wangapi wametolewa barua na ndoa hazijapita? Hiyo isikupe moyo sana kwamba eti kutoa barua ndio kusema ameoa.
Nashindwa hata nifanyeje.
Najua, lakini Kay ndo ambaye amekukosea wewe na sio wewe ambaye umemkosea Kay. Kwa mimi naamini akijua alipokosea atarudi tu.
Unajua nini? Yaani kuna muda nashindwa hata kwenda gengeni kununua vitu kwa sababu ya kuogopa fedhea na aibu alonipa Kay. Kiasi kwamba mpaka nafikiria kutoroka hata kijiji ili kuepuka tu hii kitu.
Mimi sikushauri. Aliyakuwa anaendelea na maisha yake, wewe ukaanze kuhangaika na maisha mengine huko mtaani. Cha msingi wewe kaa chini, fikiria. Mimi naamini utapata jibu. Utajua
Salamu, namshukuru Mungu. Wewe?
Safi, niambie.
Ah, kheri.
Jamani, yani kwa hicho kitendo ulichokifanya, yani nimefurahi mimi. Yaani yule mwanamke kama okay, tumkomeshe. Alafu sasa nikwambie kitu. Hii shughuli yote naibeba mimi. Vijola mama mimi. Sijui kitu gani mimi. Sijui nini mimi. Upo baba?
Nipo na nakuelewa vizuri.
Yaani nakwambiaje? Kwanza siku yenyewe hiyo sasa. Ile mwali
Lakini sasa tatizo ni mwenyewe bwana harusi mtarajiwa. Nilikuwa sitaki purukusheni za aina yoyote kwa sababu sina hata shilingi 10, niweke mambo mengine na kazi gani?
babu, usitakunitibua. Usitakunitibua kabisa. Jambo la kweli baba hili.
Sina pesa.
Ah, kwenye hilo hata usijali. Hilo tena kwenye ngoma, haya kingine. Kanzu.
Yaani tatizo lake liko kwenye ngoma kwa sababu siwezi kuambia rafiki zangu kina nani wakanichangia, wote wamegoma kabisa kushirikiana nami kwenye shughuli yangu.
Hilo yani hata usijali. Hilo tu. Hilo tu. Labda kingine.
Na mimi ilikuwa kubwa ndio hilo tu, pesa ya ngoma, madhali umesema jitolea sawa.
Yaani nataka hapa mtaani. Hapa mtaani hapa. Yaani nataka tufunge mtaa hapa. Yaani
Kikweli ndoa itakuwa tarehe 25 mwezi wa 3 na siku 9 tu kutoka leo hii tunavyozungumza. Yaani sikutaka kuweka mbele kwa sababu ninamnaye jua mwenyewe nimweke ndani mtu wangu. Yaani ninamnaye kweli nisibe vingebe vya watu.
yaani nakwambia.
Maana kila ninapopita mshenzi kazungumza hili. Na hakuna mtu ninamchukia kama yule mtoto wenu. Amina kila muda anaponiona analilia, ananitia nuksi sijui. Yaani sitaki kabisa nichelewe, maana mzigo wenyewe si umeona, unaweza kuchelewa watu wanakuja kuniwahi na kuchukua wao.
Umeona?
Kwa mapema nataka mzigo nichukue ndani.
Jamani harusi jamani. Sijui lini hiyo jamani mimi.
Kibwaja! Kibwaja! Naomba nitiwe Kibwaja.
Unasema
Naomba nitiwe Kibwaja, wewe ndio Kibwaja?
Kibwaja siwezi nikamuita kwa sababu hivi unajua kama tunataka kufunga ndoa?
Ina maana wazee wote hujaona mpaka Kibwaja. Kwa hiyo nilivyokuwa nakuja nyumbani kwako nakwambia mama ni kuna mwanaume nampenda, mama mwanaume nampenda, mama mwanaume ananizingatia, ukaona mimi na faidi, ukaamua umchukue wewe ili umkamatie, si ndio manake? Hivi mama wewe ujisikie aibu? Ujisikii fedhea, eh? Hivi wanakijiji wanakuchukuliaje? Haujali mtu mzima ovyo, sijui mchawi.
Wewe ina maana wewe wanaume wote ukuwaona hapa kijijini umemwona Kibwaja tu.
Nakwambiaje?
Kamwe hiyo harusi haitafungwa katu, labda nife au nifanywe mimi msukule katika kijiji ni naniliu.
Mke wangu. Kwa nini unapenda kubishana na watu wajinga wajinga?
Kibwaja.
Hebu sasa nini? Si wakaka lio mshenzi nini? Twende ndani mke wangu tukale mapenzi yetu.
Amina hajawahi kushuka katika maisha yake. Leo si umeniwahi, ila nakwambiaje, ndoa yako wewe na Kibwaja haitafanyika, labda mimi.
Kwa nimekuona. Maana nilikuwa nakutafuta, yaani nakutafuta tu. Sikuoni. Hivi wewe dada, unafurahia shoga yako kuachwa? Unafurahia yale machozi anayolia?
Oh, endelea.
Sasa umepata faida gani? Umepata faida gani? Usinitumbulie macho mimi.
Ngoja nikwambie, punguza pressure. Hapa tunaenda hatua kwa hatua. Kei kasema Amina hamtaki. Sawa? Amina kwanza hana hadhi ya kuolewa na Kei. Yaani haeleweki mbele.
Usinipigie kelele. Wewe ni mwanamke. Sijui unanielewa, na una tumbo la uzazi. Leo kinachomkuta Amina kitakukuta na wewe na uzao wako wote. Kwa hiyo unafurahia yule kibibi kuolewa na yule na Kei?
Karibu kwenye harusi na
Kwenda babu, wewe una aibu.
lakini hata hivyo nina sare nikuletee.
Yaani sare ya kwenda kwenye uchawi.
Nitakulipia usijali.
Ina maana muda wote ninapokuita unisikia ama?
Niache.
Ni kosa gani ambalo nimekufanyia mimi mpaka unanipa adhabu hii ya moyo?
Kwani nimekwambia kuna kosa mimi nimekosea?
Kibwaja yeye ni wa kwangu mimi. Kwa nini unanitendea mambo ambayo yananiumiza mimi moyo? Wewe si ndio ulioniambia mimi hupendi kuliona chozi langu linadondoka? Kwa nini lakini?
Naomba nisikilize. Unafahamu kama mimi mtu mtarajiwa?
Kibwaja, wewe ulipaswa kuwa mume wa Amina na sio yule bibi.
Unajidanganya. Nimeshatoa tayari barua. Watoto zake wakubali, wakatae, mimi ndo baba yao. Tumependana wenyewe na hakika lazima tutafunga ndoa.
Kibwaja, usinifanyie hivyo mimi.
Niache. Niache bwana.
Kibwaja. Kibwaja lakini. Sawa tu. Kibwaja wewe ni wa kwangu. Nakupenda, nitakusubiri. Nitakusubiri.
Naam. Naambia askari wangu.
I say, safi vipi?
Mambo maana nina haraka kidogo nikumishemishe.
Unaenda wapi?
Sio unajua naangalia michakato ya ndoa yangu kusudi nifunge ndoa mapema.
Sasa Kibwaja, unajua umekuwa ni nyuki ambaye uko serious sana na maisha sasa hivi. Hivi unajua unatia aibu kwenye kijiji hiki? Mpaka wazee wanakaa na kujadili Kibwaja, umekuwa ni maarufu sana kwenye hiki kijiji. Hivi Kibwaja, yule bibi hips na nyama zote zimeshuka. Amekuvutia nini Kibwaja? Mbona kijiji kina mabinti wazuri na wastaarabu?
Kipendacho roho hula nyama mbichi. Mimi nimempenda sana yule mama.
Baba yangu alikuwa ananiambia hivi, ukimuona mwanaume yoyote au kijana anatoka kwenye chumba amejifunga kanga, huyo ndio baba yako. Lakini mimi nimekataa huo msemo, nimekataa.
Sasa mimi baba Zua.
Hafai Kibwaja kuwa mke wako. Hafai kabisa. Yule si dada yako, si mama yako, yule ni bibi yako Kibwaja. Kibwaja, hizi gongo na bangi unazotumia hizi zinakupeleka pabaya. Sasa sikiliza nikuulize kitu. Hivi unapokuwa naye chumbani ukimvua nguo, wewe unamtazama kweli? Na unapomtazama akili yako inapokeaje? Huo ni aibu Kibwaja. Mbona unafanya mambo ya kipumbavu kabisa, yani hufai kabisa Kibwaja. Eh? Umetudhalisha sana vijana wenzako kwenye hiki kijiji.
Alafu kitu kingine, wewe Zua si alikuwa rafiki yako? Na mmekuwa marafiki, umekaa kwao kakaa kwenu. Mmekuwa wote kama marafiki. Sasa unamwekea hali gani na Zua? Zua anajisikiaje anapokuona na unataka kumuoa mamake? Kibwaja, badilika ndugu yangu. Yule hafai yule, unatia aibu. Wazee wote kijijiki wanakuongelea wewe.
Kiukweli kabisa wazee wanafiki, wazee wengi wamemtongoza yule mama akakatalia.
Sio wazee tu, hata sisi vijana hatuko tayari wala tukusapoti kabisa juu ya hilo. Zua anajisikiaje anapokuona na unataka kumuoa mamake? Acha mambo ya kipumbavu wewe. Sasa sikiliza. Mimi na wewe kuanzia leo urafiki basi.
Wa salam. Mambo unasemaje shehe wangu?
Safi kwema.
Maana niko hai, niko kasi kweli kweli.
Nakuona bwana harusi mtarajiwa.
Kweli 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 bwana. Na ndio maana hapa saizi niko yani nazunguka mizunguko mingi sana kwa ajili ya kufanikisha jambo langu la ndoa. Maana nimeipania ndoa.
Lakini bwana Kibwaja,
Naam.
wewe unafahamu fika yule mamake ni rafiki yako karibu bwana Zua. Unawezaje kufanya haya yote?
Najua kwangu tatizo kuna nini au kuna kipi cha ajabu?
Bwana Kibwaja, mimi naona kabisa unaenda kuangamia. Na kuona kabisa unaenda kuangamia rafiki yangu.
Unajua kisheria inatakiwa binadamu tuoane. Na katika kuoana kuna vitu hivyo, inatakiwa umuoe mtu anayekupenda na mtu ambaye unampenda.
Vipi?
Kwa kifupi lazima mpendane ndio muoane. Hapo mtadumu.
Familia yake itakuonaje sasa?
Shehe wangu, wewe niache mimi kuhangaika mpango wangu wa ndoa. Tutaongea vizuri baada ya kwenye harusi yangu naomba shehe wangu uhudhurie bwana.
Lakini mimi nakutakia heri kaka.
Kibwaja.
Naam baba.
Hebu njoo hapa.
Naam mzee, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Hivi Kibwaja, hivi wewe mambo unayafanya pale hadharani, huoni kwamba unanidhalilisha mimi kwenye hichi kijiji?
Sasa mzee nakuzalishaje?
Yaani mambo unafanya pale na mama yule mtu mzima.
Mimi mzee, mimi wewe nimempenda mwenyewe, tumependana wenyewe. Tatizo liko wapi lakini? Mzee, yule ana ukubwa gani? Si, mzee najua wewe Muislamu. Umenifundisha dini mpaka mimi mwanao. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mke wake wa kwanza kumuoa alikuwa mtu mzima, alimzidi umri. Mimi kuna ajabu gani kumuoa mama kama yule?
Kwa hiyo wewe utakaosema umesoma sana kuliko Waislamu wote. Kwa hiyo sote Waislamu tuwe tunaoa watu wazima kama vile. Hichi kijiji kingekuwa na laana, kingekuwa na mapinduzi ya wanawake.
Bwana sikuelewi.
Wewe una akili timamu kweli wewe?
Mzee mimi sikuelewi. Mimi nimempenda mimi mwenyewe na yeye pia akanipenda, basi mimi sitaki chochote tena.
Sikiliza Kibwaja. Mimi ndio baba yako. Umeelewa vizuri? Mimi ndio baba yako. Hakuna jambo lolote la kidini lio la kidini bila wazazi kuridhia.
Ya, nikija kwako baba unanichanganya, nikienda kwa mama unanichanganya. Jamani mimi nimependa mwenyewe jamani, nimependa mwenyewe baba.
Si kupenda kikongwe kile wewe mtoto upata laana, wewe umerogwa.
Baba hujajua tu ile rasa gani naipata kwa mama, hujajua tu yani mimi siwezi.
Sasa nakwambia hivi, huo uchafu unaofanya sitaki niuone hapa. Sitaki nione mambo kijinga unayofanya hapa.
Bwana Zua.
Naam.
Tumezungumza maneno Familia mnakichukuliaje?
Da, nikwambie tu kitu Hamdani. Yaani mimi mwenyewe kichwa kinaniuma sana. Sielewi hata nifanyaje. Hili swala linaniumiza kichwa, na ukizingatia Kibwaja mimi yule ni rafiki yangu. Haiwezekani Kibwaja akanifanyia kitendo kama hiki. Yaani Kibwaja leo hii mimi nimuite baba. Hivi kinaendana kweli?
Ilikuwa ipo sawa, lakini kwa hali ilivyofikia hauna budi kumuita baba.
Hapana kwa kweli. Fikiria wewe ndo ungelikuwa yule mamangu, mimi ndo mamako wewe, alafu Kibwaja anakuja anaenda kumtolea posa, anataka kumuoa. Leo huyo ungemuita Kibwaja baba?
Ningekuwa mimi ningesitisha mchakato kabla ya kufikia hapo ulipofikia.
Nisikize niambie kitu kimoja mwanangu. Sawa? Mimi naona kama muda wote unapiga makelele ya bure. Unaelewa sio? Wale wacheni waoane. Na hilo swala wewe kusitisha wewe uwezi. Kwa nini uwezi? Kama yeye tu bwana Zua kashinda kumzuia Kibwaja mpaka kabeka barua kwa mama yake pale. Wewe utuzuie wewe nani? Wewe mjana uzuie wewe nani? Cha kufanya ni kumshauri mwanao tu. Kila anakutana na Kibwaja, ampigie magoti chini, shikamoo baba, tena kwa heshima kubwa. Kwa sababu Kibwaja ndo anamridhisha mama yake. Umeona si huyu hapo? Kwa tafsiri yake huyu bwana babake nani? Kibwaja. Kwa kukutana naye, shikamoo baba. So, lakini sio wewe kuzuia. Wewe huwezi kuzuia. Alafu huyu uwe na akili. Yaani wewe unakaa hapa na kufungua na wewe akili unakuwa na wewe chizi. Yule baba yako. Yule baba yako mheshimu kama baba, baba yako Kibwaja. Wewe kuzuia hiyo wewe. Wewe kuzuia yule baba yako yule.
Bwana Zua anachokisema Kido ndo fedha ambazo utakutana nazo. Yaani kauli hizi zitegemee sana.
Nisikilize mdada. Mimi binafsi siwezi nikamuita Kibwaja baba. Na kama hadi Kido ana support hili jambo, inamaanisha kwamba hadi wewe mwenyewe una support mimi Kibwaja nimuite baba. Mimi haiwezekani. Na nachokwambia, mimi nitakuja kumfanya kitu kibaya Kibwaja. Haki ya Mungu nakwambia.
Vipi tena dada?
Sasa vipi wewe? Yaani watu tunakusubiri mpaka dakika hii hapa uonekani.
Na mimi nilikuwa nakuja kwako.
Mambo tayari kule.
Vipi? Hebu kwanza nimependeza kwanza.
Hebu twende bwana. Hapa safi hapa.
Nakuua Kibwaja. Nakwambia nakuua. Wewe unataka mamangu. Kibwaja unataka mamangu.